Mbili, sawa mzee wangu, watie mbili, maana hawa bwana wanadharau hapa mjini, wamefanya kama mkwao.
Kila msimu, kila kipindi kina msimu wake. Ndio maana kuna msimu wa maembe, kuna msimu wa machungwa. Kwa huu kipindi hiki msimu wao si haba, na wapo hongera kuchukua ubingwa.
Sawa. Leo ni mchezo wa fainali wa Azam na Yanga. Wewe umekuja hapa, unakuja kuishangilia timu gani ama unakuja kupata burudani tu uangalie watu wakitetema, watu wakila Azam Kola?
Mimi ni mtu wa mpira, nimekuja kuangalia mpira. Haijalishi nacheza Yanga, haijalishi nacheza Azamu, na mimi ni Simba. Mimi ni mtu wa mpira, kwa hiyo nimefuata mpira, nimekuja kuangalia mpira.
Lakini wewe unashabikia timu gani?
Hilo inajulikana. Hilo inajulikana. Mimi Simba siwezi kuishangilia Yanga. Hiyo inajulikana. Kwa leo nitakuwa upande wa Lambalamba.
Leo utakubali uzalendo ndo na lakini huku hamna uzalendo.
Hiyo nitajua mimi mwenyewe binafsi, lakini kwa upande wa leo nitakuwa upande wa Lambalamba.
Lakini kimataifa wewe ulikuwa mzalendo.
Hiyo tuiache chini ya kapeti. Hiyo tuiache chini ya kapeti.
Ulikuwa unashangilia pale Algeria ukaona apate basi ile goli mechi ya tutuli na kombe.
Narudia tena, hiyo tuiache chini ya kapeti. Maana hiyo kila mtu yupo ndani ya moyo wake. Siwezi kusema kama niko na washangilia Yanga ama nawashabikia, lakini kwa leo mimi niko upande wa Azamu.
Kwa hiyo akifungwa Azam umefungwa na wewe.
Kwa leo, lakini ikiisha leo imeisha.
Lakini ukitazama Azamu unaona anaweza kumfunga Mwananchi.
Mpira dakika 90. Mpira unadunda japo sio kwenye matope, mpira dakika 90. Siwezi kutabiri hapa kwamba nani anashinda. Dakika 90 uwanjani ndo zitaamua nani anashinda, nani anafungwa. Ila mimi kama nilivyoongea niko upande wa Lambalamba.
Kwa mfano kama leo Fiston Mayele hayupo.
Mumeona mnyama mwenzangu, usipige jezi bwana, hawatupigi.
Kumbe
Mpira ni amani. Huyu hapa nashangaa akavaa koti.
Joto, sio joto vya koti baridi asubuhi asubuhi.
Huyu hapa.
Kumbe mko wengi.
So, hawa sasa ni wachache. Yaani hapa tukutana wachache. Yaani hapa ukutana wachache mzee.
Sema mama umeficha mpaka ndugu yako huyu kavaa wazi.
Unajua nini? Mimi naendesha chombo cha moto na pikipiki. Kwa hiyo ndio maana naona sijaweka wazi. Lakini mimi huwezi kuniambia kitu na mnyama. Leo mtu mzima atakufa.
Pap Yanga na andazi.
Bora uchague andazi kuliko Yanga.
Pap Yanga na andazi.
Mimi nachagua ndazi, narudia hiyo kauli. Hata nikifa leo bado nipo upande wa ndazi.
Amogopi kwa mabingwa hivyo.
Mabingwa Yanga bingwa wa nchi gani?
Jana paredi jana.
Paredi. Hiyo paredi mgambo pia afanye hiyo paredi. Mgambo pia afanye paredi.
Gari la wazi nasikia liko njiani linakuja MKWAKWANI hapa.
Gari la wazi. Gari la wazi imekuwa mfuso nini mzee?
Kombe huu sikaliona au sikumeliona? Hebu hadisie.
Kila mtu ana macho yake, mwenye macho ya mbili tazama. Hiyo imeisha. Siwezi kuisemea moyo.
Kombe limeonekana. Kombe limeonekana.
Lakini pia adhabu wamepigwa.
Azam.
Adhabu wamepata adhabu wananchi.
Adhabu wamepata.
Wananchi wameambiwa bwana, wamemruhusu Manara akapanda juu, kapanda kushangilia ubingwa wakati amefungiwa.
Ile ni kosa kwa sababu amedharau TFF. Sababu yule mtu kaambiwa asijihusishe na masuala ya mpira ndani ya miaka miwili. Umeona? Lakini sasa wao wamemweka amejihusisha. Na tatizo kubwa kuongozwa na vijana mtihani. Unajua kijana ana furaha mpaka inapitiliza. Umeona?
Unaweza kumwambia msamaha Manara afunguliwe au TFF wamsamee?
Hamna ishe, hii nchi ina sheria na kanuni zake. Kwa hiyo si tuachie sheria na kanuni zake zifanye kazi. Hatuna mamlaka.
Unajua
Mbona mama alisema tu pale malizaneni huyo aondoke?
Tukisema hivyo maana yake utakuwa unawezana na ngapi? Maana yake utakuwa unaruhusu watu wafanye makosa kisa tu kumalizana naye.
Mama akasema malizaneni bwana.
Ile swala lilikuwa lishaisha siku nyingi kwa sababu yule jamaa akakuwa kashaenda kasi. Ashajua kabisa ile swala la Morrison litakuwa kama ile la Feitoto litakuwa kama Morrison. Wataambiwa walipa sababu wao wenyewe kwenye mkataba walibugi. Sababu Feitoto angalia mkataba, ukitaka kuvunja mkataba angalau tulipe angalau mshahara miezi mitatu. Umeona, na sign fee. Lakini Feitoto alifanya hilo jambo Sababu alilipa milioni kama 20 kama sikosei, 120 ndio Feitoto alilipa. Sasa na mama pale aliongeza kama vile kwa sababu ashaona watu wazima wataadhirika, ngoja niingize kwa sababu mimi ni unaongoza nchi. Alafu ushaona hapa unapoenda sio kuzuri. Eh bwana, malizane kwa sababu mwenyewe mama aliposema Yanga ni kubwa, Feitoto ni mdogo.
Ni kitoto.
Ni mdogo. Umeona?
Kwa hiyo nyie hamtaki kabisa yule bwana mkubwa TFF amfungulie.
Huyo Manara. Manara sio afunguliwe, ikiwezekana pia afungiwe maisha. Kwa sababu wajua mpira siku hizi sio mpira ule wa zamani. Mpira sasa hivi ni wa kisasa. Alafu watakiwa uzungumze kitu ambacho kinaendana na mpira. Usizungumze mradi wao wazungumze. Kwa sababu vile katika mtandao wanavyotupia ilikuwa ni mambo yale kwa watu haiendelei. Umeona? Lakini Simba atabaki kuwa Simba.
Lama ni mwagiza akatoa hela.
Simba atabaki kuwa Simba. Kwa hiyo
Tumalize hapa mtani. Unaamini mechi inaisha kwa magoli mangapi? Nataka utabiri wa mmoja baada ya mwingine. Wewe unaamini vipi? Usimwangalie mwenzio.
Mimi naamini kwamba dakika 90 uwanjani ndio zinaamua matokeo, ila kwa mimi binafsi leo 2-0. Leo 2-0 Yanga watoki na zote anatupia SOPU, maana SOPU ndio uwanja wake wa nyumbani.
Na wewe?
Yanga atafungwa. Yaani kufungwa Yanga sio hiari. Yaani lazima afungwe, lazima. Jua litoke, mvua inyeshe, usiku uingie, Yanga atafungwa.
Ni kama kufa na binadamu. Ni kama kufa na binadamu.
Kwa sababu mimi nakupa sababu ambayo Yanga atafungwa. Yanga atafungwa sababu kwanza Yanga akatumia muda mwingi sana hajapata mapumziko. Yanga katoka kwenye fainali za shirikisho kaja Dar es Salaam. Dar es Salaam hajakaa kaenda Mbeya. Mbeya hajakaa kaja Tanga. Hakuna binadamu wa hivyo. Wale binadamu sio maroboti. Kwa hiyo ngombe Yanga kufungwa lazima, sio hiari. Engwa ngombe Yanga, engwa Yanga kapumzika ndani ya wiki, ngombe mechi ngumu. Mimi sijaona ugumu wa mechi leo. Lakini Yanga atafungwa. Kwanza hawana, wajua kuna timu ina first 11, kila timu ina namba 1 mpaka 11. Hao lazima waanze kama ni wazima. Yanga anamkosa Mayele ambayo akaitwa timu ya taifa. Mayele angekuwa yupo ningegombea mechi kwa sababu Mayele muda wote anaweza kaamua matokeo. Lakini Mayele hayupo. Umeona? Alafu pili, hawa Azam wamejipanga. Kuna kitu anakihitaji.
Ungelipa kwa pesa.
Azam wamekuja Tanga sasa hivi ni mara pili mfululizo.
Na ndio umetoka kawaida. Sisi unatoka kulipa pesa.
Wamecheza wiki moja nyuma wamecheza na Coast, wakaenda Dar es Salaam wakarudi tena nyuma, wakarudi tena hapa.
Na nakuja kunywa.
Yanga katoka Algeria. Algeria kaenda Taifa, kaenda Ikulu, katoka Ikulu akulala kaenda Mbeya.
Sawa.
Mbeya kakutana na Prison, kakutana na Mbeya City, mechi zote ni ngumu. Katoka Mbeya kaenda Dar es Salaam, Dar es Salaam akulala kaja Tanga.
Apili.
Tanga hajalala acheza. Hivyo ni binadamu ni robot? Huyo Nabi pia kama yani ukisema Nabi pia profesa, mimi nitamwona mtu sio profesa yule.
Ile pale. Bana poa.
Yule asaidiwa marefa kwa sababu Yanga wana ubingwa kwa marefa. Umeona? Kwa hiyo anaambia
Sasa tusubiri mechi ishe.
Abdul Sop.